Day 26 ni group la R&B lililoundwa na P Diddy mwaka 2007 kutoka kwenye show yake iliyokuwa ikiitwa Making the Band. Walichaguliwa watano: Willie, Brown, Robert, Mike na Cornell. Baada ya hapo walikuwa chini ya Bad Boy Record. Mwaka huu kundi hili la R&B ambalo halipo tena chini ya P Diddy wametoa albamu yao, na kama vile ambavyo wasanii wengi huzunguka kwenye media baada tu ya kutoa kazi zao, na wao pia wamefanya hivyo. Lakini kwenye moja ya interview walizofanya, kuna hii interview ambao walifanya kwenye channel ya Vlad, kama tena imeongezea moto kwenye maneno mabaya ambayo tayari P Diddy anasemwa nayo. Nitafanya kunukuu baadhi ya vipengele vilivyoamsha maneno kutoka kwenye hii interview. Kundi hili walipoulizwa kama walishai kushuhudia Diddy akimnyanyasa Cassie kwa namna moja au nyingine, watatu kati yao walisema hapana. Kwenye hii video wawili hawakufungua mdomo kusema hapana wala ndio, wala pia hawakutikisa kichwa kama ishara ya kukubali au kukataa, huku hao watatu wakisema hapana. Walikuja tu kushangaa kama watu wengine walivyoshangaa kuona ile video ya Diddy akimpiga Cassie. Mtangazaji akaendelea kwa kusema ile video ilikuwa mbaya sana, akimaanisha kitendo cha Diddy kumpiga Cassie kilikuwa kibaya sana. Kisha akaendelea tena kwa kusema naweza kuelewa mtu kuwa na mambo yake ya chumbani kama vile kupenda kumwona mwanamke wako akiwa na wanaume wengine, lakini kabla hajamalizia wale wale watatu wakaanza kutingisha kichwa kama vile hawakubaliani na mtangazaji anachokisema, na mmoja wao, huyu hapa naamini ndo Robert, kuna namna ambadilika, ni ngumu kuwatofautisha. Alimkatisha mtangazaji kwa kupaza sauti na kusema inasemekana, akimaanisha mtangazaji asiongee kwa uhakika kama vile ana uhakika kwamba Diddy kweli alifanya hivyo. Mtangazaji akaendelea kwa kusema kweli haelewi Diddy ameshtakiwa kwa makosa gani, na yule yule aliyesema inasemekana akajibu haraka kwa kusema hata mimi pia, akimaanisha hata yeye haelewi pia Diddy ameshtakiwa kwa makosa gani. Na kisha akaendelea kwa kusema namaanisha tukitoa Diddy kumpiga Cassie vingine sielewi. Na mtangazaji akasema hata hivyo Diddy hajashtakiwa kwa hilo suala la Cassie kwa sababu walishalipana. Huyu mmoja akapokea kwa kusema hadhani kama mtu anaweza kwenda jela kwa sababu ya Vaseline au baby oil. Na huyu aliyekuwa kimya muda mrefu, naamini huyu ndo Q, akanyosha kidole na kusema namnukuu, nadhani Diddy ni hatari kwa ulimwengu sasa hivi. Na huyu mwenye kukanusha akasema namnukuu, nadhani wanasema ni biashara ya ngono, sex trafficking na masuala ya RICO, ila kama nilivyosema sijui chochote kuhusu hili. Hata sisi tunasikia hivyo ambavyo na nyie mnasikia kutoka kwenye kurasa za kijamii. Mwisho wa kumnukuu. RICO ni Racketeer Influenced and Corrupt Organization Act. Hii ni sheria huko Marekani inayojihusisha na kupambana na masuala ya uhalifu wa kupangiliwa. Ukumbuke kama kweli anashikiliwa kwa makosa ya RICO, yani uhalifu wa kupangiliwa, basi sio rahisi kushikiliwa mtu mmoja tu, maana kama tulivyosema ni makosa ya kupangiliwa, yani ni organization. Mpaka sasa hivi sidhani kama tumesikia kama kuna watu wamekamatwa pamoja na Diddy. Turudi kwenye interview. Akaendelea tena kwa kusema kuna mamilioni ya stories zinazoendelea, ila binafsi anasubiria siku ya hukumu, maana hajawahi kushuhudia au kuvipitia hivyo vitu vibaya vinavyosemwa juu ya Diddy, na anaona vitu vya ajabu kama vile mtu anahitaji kwenda jela kwa sababu ya Vaseline au baby oil. Anashangaa hata ni kwa nini hilo suala la mafuta lipo hapo. Kuna vitu yeye anaviona havipo sawa bado. Na akamalizia kwa kusema yeye sio aina ya mtu anayeamini kila kitu anachosikia. Yule sasa aliyekuwa kimya muda mrefu, yani Q, akapokea kwa kusema kabla sijaanza kumnukuu Q, nikisema Sean namaanisha P Diddy. Haya, namnukuu sasa. Nilikuwa na Detumane kabla ya kujiunga na Day 26. Nilikuwa nawaimbia viitikio, kwa hiyo nilikuwa nao wakati wanaandaa albamu yao ya Last Train to Paris. Na nilichokishuhudia ni Sean ambaye hajalewa. Sean wa kawaida. Akiwa kawaida ni mpole, ni mtoaji, atakualika chakula kula mezani kwake, ni mchangamfu. Na pia nilimwona Sean ambaye amelewa. Sean aliyelewa ni hatari sana, na ndio maana nimesema simhukumu, maana naamini anahitaji maombi na msaada. Lakini yupo jela kwa sababu kwanza kabisa ni hatari kwake binafsi na pili ni hatari kwa dunia pia. Na nadhani kuna watu wengi wanaogopa ambao hawakujitokeza mwanzoni, wanaogopa kwa sababu hii hali inatisha. Inatisha kwa sababu sio yeye tu ndiye anayeweza kukuumiza, ila kuna watu pia wanaomzunguka ambao bado wapo naye karibu na wana uwezo wa kukuumiza. Ni jambo la kina sana kuhusu Sean. Nitasema nadhani yupo jela sasa hivi kwa sababu nzuri. Mwisho wa kumnukuu. Mtangazaji akapokea kwa kusema alishawahi kufanya interview na Roger Bonds ambaye alikuwa ni mlinzi wa Diddy, na akawauliza kama walishawahi kuwa naye karibu, wakajibu ndio. Mtangazaji akaendelea kwa kusema, na mnukuu mtangazaji sasa, huyu Roger yeye alishuhudia manyanyaso yote. Katika ulivyosema kinachoendana na cha Roger ni Roger alisema Diddy alikuwa mwathirika wa madawa, na akiwa kwenye hiyo hali ya madawa kuna kipindi watajifungia kwenye vyumba vya hoteli yeye na Cassie kwa siku 3 au 4, na kwenye hivi vipindi ndio inasemekana hizi freak off zilikuwa zinatokea. Yule aliyekuwa kimya mwanzoni, yani Q, akapokea tena kwa kusema, Na mnukuu Q sasa. Ishu yangu mimi na Roger ilikuwa ni mnaogopa kuwa karibu na yeye kwa sababu nilikuwa kwenye email na niliona baadhi ya vitu kwenye email ya binafsi ambavyo vilinishangaza sana. Mwisho wa kumnukuu. Akaulizwa vitu kama nini? Akajibu kwa kusema hataki kuelezea kwa undani sasa hivi, lakini ni vitu vilivyomshangaza sana, na sio tu Sean ndio mwenye hatia, ila wote wana hatia. Akasema hamlaumu Sean peke yake, ila analaumu wote walioko kwenye mzunguko wake. Akaendelea kwa kusema, na mnukuu tena, nitafupisha hili jambo sana. Hivi vitu vilikuwa vya kisadaka sana, na sitaki kuonekana kama mtu wa vitu vya kufikirika kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo. Siwezi kwenda ndani kwa kina sasa hivi, lakini ninachoweza kukuambia ilikuwa kama kitu cha kisadaka, kidhabihu, ndio vilivyokuwa vinaendelea. Ilikuwa ni hali ya ajabu na ya kutisha kiasi kwamba ilibidi nikimbilie kupata msaada. Nilikimbilia kwa daktari wangu, niliongea na familia yangu, niliongea na watu waliokuwa karibu yangu, kwa sababu niliona kama hii ni kweli na ikatokea nimepotea au nimekufa, niliwataka wajue ukweli na wajue ninachokipitia. Mwisho wa kumnukuu. Mtangazaji akamuuliza, ulishawahi kuongea na wenzako kwenye grupu kuhusu hile? Akajibu ndio, wanajua. Mtangazaji akaendelea kwa kuwauliza, nyie mlivyosikia hili? Kabla hajamalizia, yule anayejibu sana akasema tuelie machozi. Kisha huyo anayesema alizishuhudia hizo email, yani Q, akaendelea kwa kusema hiyo hali ilimpelekea kuchoma sindano za mkononi kila mwezi kwa ajili ya afya ya akili. Walimwambia ana tatizo la schizophrenic na bipolar. Anasema alijipoteza kwa muda mrefu kutokana na hilo tukio, yani kama alichanganyikiwa. Anasema na kitendo cha kwamba kile alichokipitia hiyo miaka ya nyuma sasa hivi kinakuja kwenye mwanga, basi ni Mungu ndio amefanya hili. Maana kama hivi vitu visingejulikana, pengine na yeye bado angeendelea kubaki na siri, maana asingeweza kusnitch. Wakati huyu Q akiwa anamalizia kuongea, hawa wawili walionekana kufuta machozi. Q aliendelea kwa kusema, namnukuu tena, nashindwa kuelewa mtu anahitaji kuwafanyia watu vitu kama hivyo. Anawezaje kuwafanyia huo uovu watu wenye nia na vipaji? Nashindwa kuelewa mtu anawezaje kukaa chini na kufikiria kumuumiza mtu mwingine na kucheka baada ya kumfanyia mtu hivyo vitu. Nashindwa kuelewa, na ndio maana nimesema wote wana hatia. Sipo hapa kwa ajili ya kumfichua mtu yoyote, lakini hakuna hata mmoja kati yao ambaye hana hatia. Wengi mnakuja kumfuata huyu mtu kwa ajili ya kupata mamilioni ya dola, na wakati wote mlikuwa sehemu ya haya mambo pia. Wote mlikuwa radhi na haya mambo. Hii sio fair, sio fair kwake, sio fair kwangu, na sio fair kwa watu halisi ambao kweli wao wameathiriwa na hivi vitu. Mwisho wa kumnukuu. Na mtangazaji akamuuliza kama alishawahi kulileta hili jambo kwa Diddy, na akajibu kwa kusema, na mnukuu tena, nilijaribu kuwasiliana naye, kitu pekee nilichokuwa nataka ni msamaha. Nilikuwa namwambia unaweza tu kuomba msamaha kwa kitu ambacho siwezi kukitaja hapa sasa hivi. Nilikuwa nataka msamaha tu, maana kuna kitu hakikuwa sawa na mimi. Hata kwenye interview tuliofanya hapa kwako, ulikuwa na uwezo wa kuona kwamba kuna kitu hakikuwa sawa na mimi. Nilikuwa naonekana na mawazo. Samahani, sikutaka kufika huko. Mwisho wa kumnukuu. Baada ya hapo, waliomba kupata pumziko, maana karibia wote walikuwa wanalia. Baada ya pumziko, walirudi kuongelea kuhusu kazi zao mpya walizotoa. Kama wewe ni mpenzi wa ile R&B ya zamani, unaweza kupenda nyimbo zao. Sasa turudi nyuma kidogo na kuangalia baadhi ya interview zao ambazo kwa namna moja au nyingine zilichukuliwa poa wakati zimetoka, lakini baada ya haya mambo watu wameanza kuziangalia kwa jicho la utofauti. Kama kuna hii clip ambayo wanaonekana wanaimba na baada ya kumaliza Diddy anawasifia kwamba wamefanya vizuri na kisha akaendelea kwa kusema imebidi moyo uchi. Baadhi ya watu wanasema hii kauli Diddy alisema kimuziki na sio kitu kingine, ila wengine wanadhani labda alimaanisha exactly alichotamka. Kuna hii clip nyingine inamuonyesha mmoja wao akisema kufika hapa walipo wamepitia vitu vingi sana ambavyo vimetengeneza mshikamano kati yao. Hii ndio ile video ambayo Q alitolea mfano kwamba hakuwa sawa wakati wa hiyo interview, alikuwa na mawazo hata tu kwa kumwangalia. Watu wanasema itakuwa ni zaidi ya changamoto za kawaida ndio walizipitia kwa pamoja. Hii clip nyingine inamuonyesha Q akisema kama angeweza kubadilisha kitu basi asingeenda kushiriki kwenye yale mashindano ya kuingia kwenye band. Video nyingine tena inamuonyesha Q akisema, na mnukuu sasa, watu wengi wanapata fedha zao kwa njia tofauti. Sina mtu ambaye anakubaliana na mimi kwa sababu watu wengine wanaenda kusainiwa ili wafanywe. What? Tukiongea ukweli, wengine wanaenda kusainiwa ili kufanya kazi ya kulipa kodi zao kwa njia hizo, ila mimi sikusainiwa kwa ajili ya hilo. Niliamini kipaji changu kinatosha. Sasa hivi ikiwa ni miaka 4 mbele, nimepitia na kuona vitu. Sio kwamba naweka mambo ya watu hadharani, kwa sababu unachofanya kwenye kitanda chako binafsi ni unachofanya, ila nikijiongelea mimi, nikienda kwenye muonekano nataka nilipo kwa huo muonekano. Mwisho wa kumnukuu. Mwaka 2009 Q aliondoka kwenye grupu.
Na alitengeneza baadhi ya video, na kwenye moja wapo ya hizo video aliongelea kuhusu kuondoka kwake kwenye grupu na akasoma barua aliyokuwa amepokea kwamba ametolewa kwenye grupu. Kwa alitolewa. Watu wanahisi pengine alitolewa kwa sababu alionekana kama anaongea sana. Wewe unaonaje? Watu waliozirudia hizi video za nyuma unasema itakuwa baadhi yao labda waliridhia na ndio maana Q aliongea kama alivyoongea kwenye hiyo video. Na kwenye video ya Diddy iliyopita niliposti hii video na kusema inasemekana ni moja ya video za Diddy zilizovuja, lakini nikasema sina uhakika nayo. Ila ukimsikiliza Q anavyosema mambo ya kisadaka na ukiitazama ile video, japo pia bado hatuna uhakika, maana mtu yoyote anaweza akasema chochote, lakini kama vile mistari inataka kukutana sasa. Mpaka sasa hivi kesi za P Diddy zimekuwa na maneno mengi, kila mtu anasema hichi, kila mtu anasema hichi. Bado hatuna uhakika wa lolote mpaka siku ya hukumu wa kesi yake.